Niliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na Chiko Ushindi, na huyu ni mchezaji ambaye awali zilikuwa ni tetesi za yeye kuweza kujiunga na timu ya wananchi, na izungumzia Young Africans. Baadhi ya watu wakasema kwamba haiwezekani, ni uongo, vitu kama hivyo vilikuwa vikizungumzwa, lakini baadaye Young Africans wakaja wakakamilisha usajili wa Chiko Ushindi, na hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambao waliweza kuweza kufungwa. Chiko mwenyewe mara baada ya kuweza kutua na kuanza kazi rasmi ndani ya kikosi hicho cha Yanga, anasema hivi: naweza kufunga zaidi, kutengeneza nafasi kwa wenzangu wengine pia wacheze. Naweza kufunga zaidi na pia naweza kutengeneza nafasi wenzangu wengine wacheze. Na ujio wa Chiko Ushindi, watu wanasema kwamba hii ni injini nyingine, mashine nyingine ambayo imeweza kuweza kuwasili. Yanga wana vifaa sasa hivi, wanasema kama ni vita, hii vita ya Yanga silaha kweli wako nazo. Sasa hii vita hutaki kwenda na rungu alafu wenzako wana bunduki, inamaanisha kwamba unapokutana Yanga ujue kabisa kwamba unaenda kukutana kikosi cha aina gani. Kwa hiyo pia ujipange na wewe na kikosi chako ambacho utakuwa nacho. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utafika na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Sisi sote ni ndugu bwana. Tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea. Yanga kwa hivi sasa ukiuliza kwa nini wanatamba, kwa nini wana furaha, basi watakwambia kikosi tulichonacho ni imara na kikosi ambacho kinatupa matokeo ya ushindi. Ndio majibu ambayo yatakuwepo, hayatakuwa mbali na hapo au tofauti sana na hicho ambacho nimekizungumza. Na hiyo inanogeshwa zaidi na usajili pia ambao waliweza kuweza kufanya kwenye dirisha dogo la usajili, baadhi ya nyota ambao wameweza kuweza kuwaongeza, lengo likiwa ni kuweza kupata ile kikosi ambacho kitakuwa nasema kikosi kipana, kwa maana kwamba akikosekana huyu basi anayekuwepo anakuwa ni bora zaidi au wanakaribiana viwango. Chiko Ushindi miongoni mwa mchezaji ambaye amesajiliwa na Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, na pia ni miongoni mwa nyota ambaye ametamba kwamba atahakikisha anafanya mazuri na kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga mara baada ya yeye kuweza kutua jijini Dar es Salaam, na alitua kimya kimya, kisha akasafiri kwenda Tanga pia, na taarifa zilizopo ni kwamba yupo pia jijini Arusha, na akatambulishwa kwa mashabiki pale Mkwakwani. Shangwe lilikuwa kama lote hivi wakati Chiko anatambulishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha pia kwa mashabiki wa Yanga waliokuwepo katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Na mara baada ya kuweza kutambulishwa, amekuja kukoleza moto pale Jangwani kama ambavyo ye mwenyewe anasema, na pia Yanga ambavyo wanaamini. Ni mchezaji ambaye ni winga tunafahamu, na anatumia miguu yote. Kama ulikuwa hufahamu, ni kufahamishe kwamba Chiko Ushindi anatumia miguu yote na anamudu kuweza kucheza kama mshambuliaji pia, kwa maana ukitoa kwenye nafasi ya winga anaweza kuweza kucheza kama mshambuliaji wa katikati, kwa maana striker pale. Ndicho ambacho anacho Chiko Ushindi, au sifa nyingine za bwana Chiko Ushindi. Na faida nyingine kubwa ndio hiyo ya kuweza kupiga miguu yote miwili. Ukija huku anakupiga, ukija huku pia vile vile. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba wenyewe wamepata kifaa kingine, mchezaji ambaye anaweza kuwa pia mbadala wa wachezaji wengine wanapokuwa wanakosekana. Ametokea pale TP Mazembe nchini Kongo, na pia wakati anakuja Chiko Ushindi pia aliweza kuweza kutambulishwa pamoja na kocha makipa Brazil Milton Nuve ambaye pia alitambulishwa na kikosi cha Yanga.
Chiko Ushindi mwenyewe amefanya mazungumzo mara baada ya kuweza kuwasili, na akasema kwamba hizo ni kama amewatumia salamu tu mashabiki wa Yanga, akiwaambia kwamba wasiwe na wasiwasi, kwani kelele za watani wao Simba wanaodai jamaa alikuwa anakaa benchi wakati akiwa TP Mazembe zitakwisha kwa kazi atakayoifanya uwanjani. Hapa kazi tu na sio maneno, na kazi inaendelea. Chiko Ushindi anasema pia akili yake imeshajiandaa kuweza kuitumikia Yanga, yupo tayari kwa ajili ya hilo, na kwamba anajua kila kitu anachotakiwa kuweza kukiongeza katika kikosi cha Yanga. Kwa maana kwa kifupi ni kwamba anafahamu ni kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Ndio pale pale tunarudi kwenye majukumu yake ndani ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo usajili wake unaweza ukawa pia wenye tija kwa maana ya malengo ambayo Yanga wapo nayo na kasi ambayo wanaenda nayo. Pengine wamemwona mtu kama Chiko Ushindi anaweza kuja kuongezea pale ambapo wapo au kuweza kuendana na kasi ambayo Yanga wako nayo. Kwa sasa hivi ndio kitu ambacho nafikiri Yanga alikuwa wamekiangalia kwenye swala zima la usajili ambao uliofanya, wachezaji ambao waliweza kuweza kusajiliwa watakuwa walizingatia sana kwamba mchezaji anaweza kuendana na kasi na kile ambacho pia wanakuwa wana kihitaji. Mshambuliaji huyo anasifika zaidi kucheza kutokea pembeni. Anasema kwamba amefanya mazungumzo, walizungumza na kocha Nasreddine Nabi na amemtaka kuongeza kasi ya upatikanaji wa mabao akiwa anacheza katika nafasi hiyo hiyo ya winga, kwa maana kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kocha sasa atajaribu kuweza kuangalia ni mfumo upi ambao utakuwa ni bora zaidi wa kuweza kushambulia kutokea pembeni. Anasema hivi, kocha Nabi amenipigia simu nikiwa niko bado Kongo hata kabla sijasili Tanzania, na kuniambia kitu gani anataka nifanye Yanga. Anasema nimefurahia mazungumzo yangu na kocha. Anasema sina wasiwasi na uwezo wangu wala hicho anachotaka nifanye. Jambo zuri na kuja kwenye timu yenye wachezaji wakubwa waliokomaa kiakili. Anasema najua kushambulia kutokea pembeni na weza pia kufunga zaidi na kutengeneza nafasi kwa wenzangu wengine wacheze wafunge. Anasema tukicheza kwa ushirikiano mambo yatakuwa rahisi. Ni Chiko Ushindi, mchezaji mpya wa kikosi cha Young Africans ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili na maelekezo ambayo ameweza kuweza kupatiwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia kila ambacho yeye anakiamini. Watu wanasubiria kuweza kuona uwezo wake uwanjani na sio maneno. Karibu sana. Una mtazamo gani? Maoni yako ni muhimu, yaandike, nitapita na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge pia kwa kusubscribe. Baadaye tena.